Kiendeleza hapo hapo, tujuzeni hizi viharusi au hii stroke iko ya aina ngapi? Kuna aina ngapi za stroke ambazo zinaweza kutupata sisi au viharusi kwa Kiswahili? Karibu Dr. Manzi.
Asante sana. Sasa tushajua kiharusi ni nini au stroke. Hiyo ni kupooza kwa mwili viungo kutokana na hitilafu iliyokuwepo katika ubongo. Sasa aina za stroke kitaalam tunaita ischemic stroke na nyingine tunaita hemorrhagic stroke. Hayo ni maneno ya kitaalam. Sasa kwa ufafanuzi wake ni nini? Ischemic stroke tunaweza tukasema kwamba ni ile aina ya kiharusi ambapo ile mishipa ya damu ambayo inayopita katika ubongo inakuwa haipeleki damu ya kujitosheleza katika ile eneo la ubongo, kwamba damu inakuwa haifiki vya kutosha. Sasa hilo eneo la ubongo likiwa halipati damu ya kutosha, basi inapata hitilafu hiyo eneo na linasababisha kupooza kwa viungo vinavyokuwa vinaendeshwa na hilo eneo. Na hiyo hemorrhagic stroke hiyo tunasema kwamba ni ile aina ya kiharusi ambapo ile mishipa ya damu hiyo hiyo inayopeleka damu katika ubongo ikitokea ikipasuka, kwamba ikamwaga damu, kwa hiyo kupasuka kwake kutafanya damu haifiki eneo, inakuwa kama vile umezuia bomba, umekata, maji yatakuwa hayafiki tena. Sasa hilo eneo likiwa halifikiwi na damu na hata ile damu ambayo ilomwagika ikiziba eneo la ubongo, ndio inatengeneza hitilafu katika hilo eneo la ubongo na kuleta kupooza kwa viungo ambavyo vinakuwa vinaendeshwa na hilo eneo. Daktari hapa unaweza ukajazia zaidi.
Asante, asante daktari. Sasa nadhani kaizungumzia vizuri sana daktari aina hizi mbili. Kwa upande wa ischemic stroke, kama alivyosema daktari, ile damu inakuwa haifiki sehemu husika ya kwenye ubongo. Kwa kifupi, ubongo tunaweza tukauchukulia ni kama ramani, kama landmarks za sehemu ambazo zinaweza kuzicontrol katika mwili. Kwa hiyo ikileta hitilafu sehemu yoyote ile, athari zake zinakuja kwenye mwili. Yaani tunaanza kuona kupooza kwenye sehemu yoyote katika mwili. Sasa kwa upande wa ischemic, maana yake kwamba damu imekwama, kuna kitu ambacho kimeleta shida, damu inakuwa haifiki kule panapotakiwa sehemu ya ubongo. Na kwenye hemorrhagic stroke inakuwa ni upande ambao kama alivyosema daktari ni kama sawa sana bomba linapeleka maji sehemu fulani likawa limepasuka. Sasa likipasuka inamaanisha kwamba kule ambapo linapopeleka damu au maji yanatakiwa kufika, mfano kama ni bomba, hayawezi kufika. Kwa hiyo madhara yake yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo dalili tuseme dalili zinaweza kawa zinafanana fanana za upande wa ischemic stroke na hemorrhagic stroke kwa upande wa dalili, lakini kwa mechanism zinavyotokea kwa ndani ndo zinakuwa tofauti, na kuna vipimo tofauti tofauti ambavyo vinaweza kujulisha kwamba hii ni kitu hiki na hii ni kitu hiki.